Tunapozungumzia moja ya falme imara zilizowahi kutokea hapa barani Afrika, huwezi kuacha kutaja ufalme wa Benin. Ufalme wa Benin unaanzia kwenye karne ya 11, yaani sawa na miaka 1000. Ni miongoni mwa ufalme wa kizamani ambao ulikuwa na maendeleo makubwa sana huko Afrika ya Magharibi. Pia usisahau historia hizi waweza kuzisoma kupitia www.historiayaafrica.co.tz. Katika ufalme wa Benin waliweza kujenga ukuta ambao unahesabika kuwa miongoni mwa kuta kubwa kuwahi kujengwa na wanadamu hapa ulimwenguni. Sehemu ambayo ufalme wa Benin ulikuwepo ilikuwa imepambwa kwa majengo ya kushangaza sana, na mara baada ya kuchomwa kwa moto ukuta huo na kuharibiwa, baadhi ya mabaki kwa sasa yanapatikana nchini Benin kwenye sehemu ambayo yamehifadhiwa mabaki hayo, ambapo kwa lugha wenyeji wanapaita Iya. Mji wa Iya ambao unahifadhi historia ya ufalme wa Benin ulikuwa na ukubwa wa kilomita za mraba takribani 16,000 na uliweza kudumu kwa zaidi ya miaka 500, ambapo tunaambiwa kwamba ukuta wa Benin ulisaidia sana kulinda watu wa Benin na mambo kadhaa wa kadhaa yaliyokuwa yamehifadhiwa na wakazi wa kabila la Waedo. Mnamo mwaka wa 1897, kipindi ambacho mataifa ya Ulaya wanahangaika na makoloni hapa barani Afrika, kulisikika habari za kusikitisha juu ya kuchomwa moto kwa ukuta wa Benin, ukuta ambao ni moja ishara ya umahiri wa Afrika katika teknolojia ya ujenzi wa majengo makubwa. Kwa maana ukuta ule uliweza kudumu kwa zaidi ya miaka 500 na ulikuwa ni moja ishara ya ustaarabu kwa Waafrika kabla ujio wa wageni wanaodai kuwa wao ndio wameleta ustaarabu hapa Afrika. Kuliwahi kupatikana gazeti moja la kisayansi lililofahamika kwa jina la New Scientist, ambapo bwana mmoja aitwaye Fred Pearce aliwahi kuandika habari za mji wa Benin, hususan ukuta wake mkubwa na wenye maajabu makubwa. Kwa mujibu wa bwana Fred Pearce, alielezea kwamba ukuta uliojengwa hapo Benin ulikuwa mkubwa mara nne ya ule ukuta unaopatikana kule nchini China, na kwamba hata malighafi yaliyopata kutumika katika ukuta wa Benin yalikuwa bora zaidi kuliko yale yaliyotumiwa na Wachina. Ambapo kwa mujibu wa gazeti hilo ni kwamba wajenzi wa ukuta huo walitumia zaidi ya masaa milioni 150 kuchimba msingi wa ukuta huo, na kwamba ujenzi wa ukuta huo ndio ukawa ujenzi uliopata kutumia teknolojia ya aina yake kuwahi kutokea hapa ulimwenguni. Mbali na gazeti hilo, pia kitabu cha kumbukumbu cha The Guinness Book of Records nakala ya mwaka wa 1974 kilielezea juu ya maajabu hayo ya mji wa Benin, ambapo sehemu kubwa ya makala hiyo ilielezea maajabu ya ujenzi wa ukuta wa Benin, na kwamba ukuta wa Benin ni miongoni mwa ukuta mkubwa kuwahi kujengwa hapa ulimwenguni, na kwamba Benin ndio miongoni mwa mji ambao ulipata kuzungukwa na ukuta mkubwa uliojengwa kwa utaalamu mkubwa sana. Mwaka wa 1671, kapteni wa Kireno Bwana Lourenco Pinto alipokuwa anapita maeneo ufalme wa Benin, alifanikiwa kushuhudia baadhi ya maajabu ya ufalme wa Benin, na kwa maelezo yake aliandika ya kwamba ukubwa wa ufalme wa Benin unazidi ukubwa wa mji mkuu wa Ureno, yaani Lisbon, na kwamba ufalme wa Benin ulikuwa na barabara zilizonyoka na zenye upana wa kutosha na muda wote zilionekana kuzungukwa na walinzi imara. Aliendelea kusema kuwa nyumba zilikuwa kubwa sana, hasa hasa ile nyumba aliyokuwa anakaa mfalme wa Benin. Na vile vile alisema ufalme ulikuwa na utajiri mkubwa sana kwa kuwa na viwanda vidogo vidogo vilivyokuwa vinakidhi mahitaji kulingana na maisha wakati huo. Kulikuwa hakuna uhalifu kutokana na watu kufuata sheria zilizowekwa, na hivyo watu wote walikuwa naishi kwa usalama zaidi na ulinzi wa kutosha. Na asilimia kubwa ya majengo yalikuwa hayana milango wala madirisha. Ukiachilia mbali masimulizi ya Wareno, bado kulikuwa na ushahidi kutoka kwa Wadachi miaka ya 1600, ambao nao kwa mujibu wa Alfred Dappa alielezea kwamba katika ufalme wa Benin alipata kuona nyumba zilikuwa zimejipanga vizuri na zilikuwa zimekaribiana sana na zenye kupendeza. Nyumba hizo zilikuwa na vyumba vikubwa na nyumba zote hizo zilikuwa zimezungukwa na ukuta mkubwa na imara. Yapata kusimuliwa ya kwamba mji wa Benin ulikuwa mji uliopangwa ukapangika na uliojengwa ukajengeka, na kwamba ujenzi wake haukuwa kiholela holela tu, bali ulifuata kanuni na taratibu zote za kisayansi. Kwa mujibu wa mtaalamu wa mambo ya mahusiano ya mahesabu na utamaduni Leoni Egrashi, alifafanua na kujadili mpangilio wa michoro ya ujenzi wa ukuta wa Benin na kugundua kwamba Waafrika hapo awali walikuwa wana mahesabu makubwa sana, na kwamba Kulikuwa na sayansi iliyokuwa inaendelea kwenye ardhi ya Afrika hata kabla ujio wageni kutoka Ulaya, na kwamba wageni wengi kutoka Ulaya hawakuwahi kufikiria kwamba Waafrika wangekuwa na uwezo mkubwa wa kutumia mahesabu kwenye masuala ya ujenzi kama walivyofanya watu wa ufalme wa Benin. Kupotea na kufa kwa ufalme wa Benin. Waswahili wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Basi mambo yalikuwa hivyo hivyo hata kwa ufalme wa Benin. Inapata kusimuliwa ya kwamba ufalme wa Benin ulikuja kuanza kufa mnamo miaka ya 1480, yani karne ya 15. Na sababu za kufa na kupotea kwa ufalme wa Benin ni migogoro iliyopata kutokea ndani ya ufalme huo, na migogoro hiyo imechangiwa na ujio wa wageni kutoka Ulaya ambao kwa miaka hiyo walikuwa na hamu ya kutawala bara la Afrika. Kwa upande wa ufalme wa Benin, kufa kwake kunachangiwa sana na Waingereza kwenye miaka ya 1890 kutokana na sera zao za kutawala bara la Afrika na maendeleo ya biashara ya utumwa huko Amerika. Na hivyo mpaka kufikia miaka ya 1890 ufalme wa Benin ulikuwa umeshakufa na historia yake kupotea. Unaambiwa hivi, pamoja na ukubwa wa ukuta wa Benin, hakuna watu waliojitokeza kuufanyia ukarabati wala kuuweka kwenye hali nzuri ili vizazi vijavyo vipate kujua historia ya ufalme wa Benin. Kitu ambacho kinaweza kuonekana ni nyumba iliyopo Basagbon, ambapo nyumba hiyo ilipatwa kutumiwa na mfalme Enogie. Lakini kuna uvumi wa kwamba baadhi ya sehemu za ukuta wa Benin ulikuwa unafika maeneo ya Nigeria, na kwamba sehemu ya ukuta hiyo iliyobaki imetelekezwa kwenye misitu mikubwa huko Nigeria. Na hii ni HMG Africa.